Rafiki yangu Komba, yani leo hey, umekuja hapa lakini leo umenikuta na moyo wa kivingine kabisa yani. Leo sitaficha chochote, leo nataka nikwambie kila kitu.
Ehe, yani saa zote hizo nilikuwa nafikiria hapa kwamba hivi huyu mjinga ataniambia lini, lakini sasa ndo umekuja kwenye pointi yenyewe. Hiyo ndo nimekuwa nikisubiri eti.
Unajua nini Komba? Yani maisha yangu sio yale unayoyaona. Yako yani ni kitu kingine tofauti kabisa kimejificha huko nyuma ya pazia.
Yani mimi mwenyewe nilihisi hivyo siku nyingi kweli, lakini kukuuliza tu ndo ilikuwa tabu. Kwani vipi?
Yaani Komba mwenzio, yani nimeingia kwenye biashara mbaya ya siri, ya hatari. Hey.
Kwa hiyo wewe jamaa unataka kuniambia kwamba ndo hiyo hiyo biashara inayotaka kuniua?
Rafiki yangu Komba, ndo hiyo hiyo.
My lord.
Kwa hiyo unataka kusema na wewe ulikuwa kwenye sehemu ya hiyo hiyo mipango, yani unataka kuniondoa eti eh? Ama kweli kikulacho sio tu kama kiko kwenye nguo, saizi kimefika ndani ya boxer eh?
Sasa rafiki yangu Komba, na wewe si hujanisikiliza tu. Yaani mimi mwenzio yani nilipewa chaguo, nikaambiwa kwamba nikusaliti au nife.
Na ninavyokujua ulivyokuwa mwenda wazimu, ehe, na ukachagua nini?
Sasa wewe unadhani kwamba nitachagua nini? Kwamba nikuue au? Nimechagua kusema ukweli.
Kwamba unataka na wewe uangamie eti? He, hiyo sio rahisi.
Hata mimi najua sio rahisi, lakini sasa yani kweli kabisa ni kuangushe. Yani hapana, kwa kweli Komba, yani siwezi kukuangusha bwana.
Yani da, kwa hiyo hapa wote tuko kwenye hatari.
Ndio hivyo Komba, yani hapa ni kuangalia sasa tunafanyaje. Yani tuko kwenye hatari ni kweli. Hey.
A few moments later.
Halo?
Halo Chikunde.
Sasa ndo nimeelewa kila kitu.
Unamaanisha umeelewa nini? Sijakuelewa Chikunde, sema unachomaanisha.
Kimaro yuko kwenye biashara ya hatari na maisha yake yako hatarini na Komba pia.
Safi sana Chikunde, umefanya vizuri sana kuchunguza hivyo. Hiyo ni taarifa muhimu sana sana.
Lakini mimi sitaki mtu afe jamani.
Katika hali hii Chikunde, huwezi kuokoa kila mtu. Lazima ujue hilo jamani. Yaani usihangaike hangaike ukadhani kwamba unaweza kuokoa kila mtu.
Lakini lazima nifanye kitu.
Chikunde, utaingia kwenye hatari kubwa. Nakukumbusha sana. Yaani nakukumbusha tena, utaingia kwenye hatari kubwa.
Bora nife nikijua nilijaribu kuliko kuishi na majuto tu duniani humu. Hapana kwa kweli.
Hilo sasa linabaki kwenye chaguzi zako, ni wewe tu kuamua. Haya. Aisee Hasani, amri imeshatoka.
Aise, kwa hiyo kama imetoka nini kimeamuliwa?
Aisee Hasani, yani ni balaa kweli kweli. Wote wawili wanaondolewa.
Hey, Salumu, kwa hiyo ni Kimaro na Komba.
Ndiyo Hasani, hey, wote wawili.
Salumu, hii imekuwa kubwa sana unajua eh?
Hapa hakuna kurudi nyuma. Hey, Hasani, yani hapa ndo mwendo mwendo nakwambia, ndo ishaisha hiyo.
Sasa we Salumu, hujafikiria kuhusu sisi na sisi je?
Sasa ufikirie nini kuhusu wewe? Sisi ni kufuata maagizo tu.
Unajua we Salumu, wewe nadhani kichwa chako hakifikiri vizuri. Na kama kesho sisi ndio tukawa ndo target, yaani hujiwazii hata kidogo.
Ndo bahati mbaya yetu hiyo Hasani, tushajichomeka kwenye mambo haya. Hey. Basi tutakuwa sehemu ya mchezo huu mpaka mwisho.
Da.
My lord.
Aisee Rashidi, naamini kila kitu kiko tayari, si ndio eh?
Ndiyo mchungaji Daniel, na hakuna makosa yanayokubalika. Naomba tu labda tumuulize na huyu Bichala vipi, yeye yuko tayari?
Afadhali kabisa kwanza Bichala leo umekuja. Ehe, mchezo umekaaje?
Wakuu msijali, kila kitu kiko sawa. Yaani nyinyi ni utekelezaji tu. Kwa hiyo nyinyi mimi nawasikiliza. Mtakachosema naamini tu mambo yote yataenda sawa. Nyie zungumzeni bwana. Hayo mambo tuyamalize.
Na kuoji hivyo kujua kwamba kama kweli umejiandaa, sio tukaanza mambo hapa alafu ukaanza kutia hofu.
Swala la hofu hilo hapana. Ila tu mchungaji Daniel na Sheikh Rashidi, yani na baada ya hili tutakuwa salama. Labda nikwambie tu kitu Bichala, usalama utakuwa kwa muda. Sio kwamba saa zote tutakuwa salama, tutakuwa salama ila kwa muda.
Na pia Bichala unataka kuelewa kwamba lakini bado kuna mtu juu yetu.
Kuna aliye juu. Yaani unamaanisha? Ndiyo Bichala, kuna mtu yuko juu. Ndiye mwenyewe sasa huyo pasua kichwa. Yaani pasua kichwa halisi halisi. Bado hajajulikana lakini hata sisi wenyewe hatujamuona, hatumjui vizuri. Kumbe kuna pasua kichwa mwenyewe. Nikajua mmoja wenu pasua kichwa, kumbe sio nyie.
Kwa jibu jepesi rahisi, Bichala, hata sisi pia hapa tulipo ina maana hata sisi tunatumika. Yaani tunaendelea kutumwa vile vile. Unapasua kichwa mwenyewe.
Bichala, katika huu mchezo, kila mtu ni chombo, tunatumika tu hapa, lakini Huyo mkuu na si wenyewe tunamtafuta vile vile, tumuone tu hata kwa jicho, tumchungulie tu tujue.
Afande Andunje, tumeshachelewa.
Unamaanisha nini Inspekta Mroso?
Wameshafikia hatua ya mwisho, ndio maana nakwambia tumechelewa.
Asa Inspekta Mroso, si tuchukue hatua sasa? Tunasubiri nini?
Ndiyo, ni kweli tunatakiwa tuchukue hatua haraka sana na sasa hivi, lakini sasa tunatakiwa tuwe makini sana.
Na saa hizi sasa, yani tunawalenga kina nani?
Sasa hivi hatuangalii tena. Yaani sasa hizi Afande Andunje hatuangalii tena. Yaani sasa hizi tunaenda kwa yoyote. Kila mtu ambaye tunamshuku. Yaani kila mtu anayehusika, hata kama yani wale ambao hatuwashuku tutawafuata tu.
Yani hii kesi ghafla imekuwa kubwa kuliko hata tulivyokuwa tunafikiri.
Haina haja hasa ya kujilaumu laumu. Yaani hapa tusijilaumu wala tusilalamike kwamba tumechelewa kiasi gani. Lakini tutakuwa kuzingatia kwamba yani tunatakiwa kwenda spidi sana kwa sababu yani bado hatujamuona hata mtu wa juu. Mtu wa juu kabisa hatujamuona wala hatumjui. Yaani hilo ndo tatizo.
A few moments later.
Yaani huwaga nikirudigi nyumbani na kurudi hapa kazini tena mara ya pili nikiwa peke yangu huwaga na yani saizi nakuwa na wasiwasi. Yaani sio hata yani haya maisha yatakuwa magumu kwa kweli. Yaani nikiwa peke yangu nakuwa na wasiwasi kuliko nikiwa na komba. Mtume roho yangu. Hivi hawa huwaga wanajua nini kwamba nimeshaka peke yangu nini dukani? Yaani nikienda tu nyumbani, sio wameshani krem saizi nikitoka huwa nikirudi nyumbani na kuja kazini mara ya pili watakuwa wananifuatilia hawa. Kwa nini simu hizi ngeni zinapigwa pigwa sana nikirudi mara ya pili nikiwa mwenyewe siko na komba? Hey, hebu ngoja kwanza nipokee nimsikilize huyu. Halo, najua ni wale wale ndo nyinyi. Sawa, sasa nini tena?
Kimaro, Kimaro, umeshachagua upande na kwa kuchagua huko umefanya makosa sana, umefanya kosa kubwa kubwa.
Mimi sijachagua upande bwana, mimi nimechagua kuwa binadamu. Yaani nimechagua ubinadamu zaidi.
Na hilo ndilo litakalo kuua Kimaro. Yaani hilo ndilo litakalo kumaliza. Kesho kila kitu kitaisha. Hey, shauri zako. Wala sina muda wa kukubembeleza wala kukuelezea sana. Kila kitu kitaisha kesho. Subiri kesho.
Unasema kila kitu kitaisha? Anasemaje huyu? Ah, ameshakata simu jamani. Yaani huyu hivi huyu jamani hivi ananionaje mimi kwa kweli? Hizi ni dharau jamani. Hizi kazi mbona zinaenda na dharau juu yake jamani, lakini sasa hiyo kesho yani kila kitu kitaisha ni nini? Wanatuua au wanatuteka au wanataka kutufanyaje? Hawa ni nani lakini hivi mbona hatujui hata sura tuonani jamani? Hey.